And gentlemen, this is Mista Intaneshino, the one and only who can take bongo music to the international market. And today nipo na Yes.
Nenga.
Naomba tupate vinywaji. Utakunywa nini?
Pombe kali mixa bibo.
Pombe kali tunayo, lakini bibo hatuna. Akuletee pombe kali.
Okay, waiter leta glasi nikate.
Mpe akate. Shemeji atakunywa nini?
Mpe baba dry ila ganja mpe mix.
Oh my God.
Kanakunywa baba dry yaka. Sasa uwashikaji zake Billnass hatuna sigara kali.
Nataka sigara kali mifukoni mna vibiriti.
Kibiriti nitawapa iki hapa, ila sigara kali sina.
Oya pass me the wristline nikitulize kichwa, na kama ukinyonga hakikisha ina filter.
Msinyongee hapa sasa jamani. Au unataka kolabo za Jamaika? Ila wasanii na vilevi.
Maisha pombe na muziki kadarasi.
Okay. Kaka, hii saa ni kwa ajili ya Mista Intaneshino.
Najua napenda zawadi magifti.
Ni kweli. Na hasa ukinipa zawadi ya iPhone kutoka Nengatronics. Anyway, saa inanitosha. Asante. So, tuje kwenye jambo la msingi. Wewe kama top rapper unawazungumziaje marapa wa Bongo?
Rappers on the rap wanafanya rehearsal.
Kwamba hawapo serious. Lakini mbona mnashindanishwa?
Naziona chuki tu na sio upinzani.
Okay, na kweli kiukweli wewe kwa sasa upo level za juu
Napotamba watoto hawatambi.
kabisa. Wewe unatoa ngoma inapiga maviews milioni 10 na kitu
Hakika nyota yangu inang'aa.
mno. Yaani wewe mi sikuoni ukiishia hapo wanapoishiaga wenzio.
Nauona mwisho wetu una mipaka.
Mi sinakwambia. Hebu kwanza naomba ushare na mimi plani zako za wewe kwenda kimataifa zimekaaje?
Tatizo ni kwamba nimeanza na ukurasa mpya.
Okay, mipango imebadilika. Kwani umeshawahi kuwacheki wadau wa kupeleke kimataifa?
Wapo walowahi kisa sina fungu.
Sawa sawa, akina Salamu wao. So kwenye safari yako ni nani huwa anaweka mikakati?
Mimi ndo master plan hii.
Acha basi, una mipango mizuri. Alafu mimi unajua kuna rappers nimeshawahi kutaka kuwapeleka international.
Sasa mbona umeachana nao hao?
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mi niko very professional. Unajua hizi shughuli wanafanya watu wengi, lakini mimi
Kwenye mabilion kwangu we namba one.
Number one. Sasa mimi nataka nianze kwa kukubrand kuanzia mavazi, makazi na muonekano kiujumla. Kwanza unaishi maeneo gani?
Natoka Swasi, natoka chimbo haswa.
Sehemu gani?
Kinondoni Moscow, life changamoto, ghetto moja loko na dai hivyo yuto.
Sasa msanii kweli ukaishi Kinondoni Moscow, geto moja loko, kwamba uoni wenzio mijengo wanayoishi?
Since day one kuna plan kichwani, nimiliki mjengo na bonge la wife kwa ndani.
Bonge la waifu unaye, lakini kweli Nenga okay, hauoni wenzio wanavyo roll na mandinga?
Wana roll na mandinga za baba, kushiba kwa mama.
Okay, huwa tunasikia Jay-Z akitoka na Beyonce kwenda labda dina wanatumia maelfu ya dola. Sasa wewe kujibrandi, ukitoka na Nandy mnaweza mkatumia kama dola ngapi?
Kima cha chini dola 1.
Jesus is Lord.
Mchaga akikutana na Mpare. Anyway, nisifuatilie maisha yenu. Billnass, unafikiri ni kwa nini mpaka leo pamoja na ukubwa ulionao, lakini mpaka leo bado haujapata kolabo na Wamarekani?
Manigas wanakunja, manigas wanakunja tu, wanakunja tu.
Okay, nafikiri labda ni kwa sababu bado hawakujui. Okay, umesema kolabo ya kwanza unataka ufanye na Mwarabu Dubai. Baada ya hapo tunadondokea wapi?
Nikitoka Dubai natua Mombasa.
Sawa. Sasa mimi nataka tumalizane na haya, nikupe kolabo na Drake. Subiri. Hello Drake, this is Mista Intaneshino. Do you remember me?
You used to call me on my cell phone.
Yes, the one who gave you collab with Wizkid and so many more. So dakika. Sasa unafikiri hii collabo nimweke Drake, niwaweke na nyinyi wawili, unafikiri hii collabo itakuwa ni ya kawaida?
Hii collab na Baraka ni Princess na mimi.
Yeah. Alafu sasa umo hauwi mgumu sana na wewe mnacheza
Viuno vingi kama Christian Bella.
Kabisa. Wamarekani waone kabisa Nenga ananengua, Nenga nengua. Usicheke, you have to do something for Mr. International.
Leo na vibe tuka refresh place.
Wapi na saa ngapi?
Mida flani, mida midnight.
Sinunuliwi na pombe mimi. Weka fedha nikupeleke international.
Kwani shingapi?
50 million. Unaguna nini sasa?
Si unajua vile mimi niko hoi hali tete.
Unamaanisha?
Mifukoni sio njema.
Mifukoni umeshavuka kuweka hela wewe, fungua briefcase hiyo, toa fedha.
Oh, leo siko sawa.
Sasa kama hutaki kuwekeza hela kwenye mziki wako utawekeza nini?
Trust me, nimewekeza muda wangu.
Muda ukupeleki international, Nenga. Sikiliza nikwambie, ukiwekeza milioni 50 tukaanza hizi process, baada ya miezi 3 mimi na wewe tuna milioni 400.
Bosi bosi zo noti noti kata pasu langu.
Usiwe na haraka sasa, twende taratibu.
Usitake tushikane matai.
Kwa nini tushikane matai? Tunatoa milioni 50 ya investment, tunatoa hela ya uendeshaji, alafu tunagawana pasu kwa pasu.
Usilete maneno maneno.
Sileti maneno, nakwambia ukweli. Mbona unanikwida sasa?
Naomba hela yangu.
Nenga, unazungumzia hela ipi kwanza hapa? Hebu sikiliza, nimekwambia kwenye milioni 400. Sikiliza kwanza sasa.
Bosi bosi zo noti noti hilo jasho langu.
Yani hela hatujapata na kuelezea mipango umeshanikwida. Hebu niache. Uendi international. Na sitaki kuwasiliana na wewe na ikiwezekana ni block.
Niko block, niko block kitu gani?
Wa nini sasa? Na unijui vizuri. Tagi ubavu. Mimi nina tagi.
Hata uje na tagi nimejipanga.
Bastola ya nini sasa? Hebu twende international. Au tungesubiri nimalize kikao na Otile Brown kesho mida kama hii ili tuondoke kwa pamoja.